Ni mchezo wa CECAFA Kagame kati ya Al Hilal na Tusker Football Club, lakini kwa Tusker wakiwa na jezi nyeupe juu mpaka chini. Bila kupoteza muda wanaanza kupita kwenye kutoa salamu zao kwa wachezaji na waamuzi wa mchezo huu. Hiki hapa kikosi cha Al Hilal chini ya Guy Bukasa, Misakabu, Saddam Hussein ndiye ambaye atasimama katikati. Haya, Jule Mete kocha wa Tusker. Haya, kocha huyu hapa wa Al Hilal Bukasa Misakabu, lakini Jule Mete haya akiwa ametulia kwa upande wa Tusker. Tayari filimbi ya kuanzisha mchezo imepulizwa na Hilal wakianzisha mchezo ule, mpira unatoka nje. Nafasi ya kurusha ni ya Tusker. Jaza kona, mpira lakini kwenda kutoa tena kona nyingine. Ochien Collins anazungusha cross kwenye njia, lakini kwenda kucheza mlinzi. Mpira Victor Mbaoma anapambana, Victor Mbaoma anaitoa pasi kwa nje kidogo, anakwenda na kutoa mpira nje, goal kick. Kamadini pitisha pasi kwenye njia sasa, Yasir Mozamil cheza ule mpira, kipa chukua tena, Sande Adeunji. Kamadini ajaribu, Kamadini ni mlinzi wa kushoto anakwenda kuikamilisha kazi nzuri ambayo wanaifanya Hilal. Shambulizi la kwanza lilishindikana, lakini la pili linakwenda kujaa ndani. Al Hilal wanampa kazi ya kufanya Julien Mete, limefanyika kazi nzuri. Tazama namna ambavyo jambo limekwenda, aliforce mwenyewe mpira ambao aliuingiza ndani Yasir Mozamil, shambulizi lake kipa aliokoa. Wakarejea tena Hilal, mlinzi wa kushoto, namna ambavyo alipiga pasi ya ndani na wakaondoa, lakini walivyorudi kwa mara nyingine tena akafanikiwa. Tazama alivyoingia mpira ambao uligonga kwa mlinzi wa kati Thomas na kupoteza uelekeo wa kipa Brandon, ndio unakuwa faida kwa Hilal. Mpira ambao unatolewa tena kwa nje, Yakin anaingiza cross ndani, inakuwa kubwa kwa Victor, lakini mpira mwingine unashindwa kukaa. Alipambana Yakin kuweka ile cross, Victor akapishana nayo mpira. Control inapoteza ule mpira, Victor Mbaoma wanaweka kwenye nafasi, lakini anakamata Mustafa. Tayari amesharuhusiwa kuweza kupiga mpira. Abudi ya moja kwa moja, ila unatoka nje. Mustafa Mohamed sasa mpira ambao ulinyoka ule, lakini kipa alienda kuhakikisha mpira uingie ndani. Foul ikiwa ni nzuri. Ona aliruka akaenda akajigonga kwenye mwamba. Azungusha kona ndani kwenda juu. Mwenye nafasi anarejesha. Wameiondoa. Narejesha na cross nyingine upande wa pili, inatoka nje. Fan Odima. Na ndio tukio ambalo linatukamilishia dakika 45 za kwanza, na Al Hilal kupitia mlinzi wao wa kushoto Kamaradini. Na umeanzishwa mpira unatoka nje. Frimpong, Yasir Muzamil anaiona kipa. Jaribio lake lingine linaishia kwenye mikono ya kipa. Mpira ambao walipiga kipindi cha kwanza ilienda nje, tusubiri hii. Abudi Abdi anaucheza mlinda mlango, anafanya tena kazi nzuri. Bado ipo tena. Anacheza cross nyingine ya chini chini, gusa kwa kichwa, anaondosha. Ulinyosha ule mguu wake, lakini mpira wa pili wakashindwa kuutumia vyema.
Ipo kwa Hilal, piga through ball kwenye nafasi sasa, Akire anachelewa, anatoka kipa anaondoa. Telena Ochieng fanya foul akienda kugonga kipa. Ian Barasa anaonyeshwa kadi ya njano. Kipa alitoka kaenda kamgonga usoni. Guso usoni kipa wa zamani wa Azam FC Abudi Abdi anacheza mpaka sasa, amekuwa kikwazo cha Tusker kuweka mpira kwenye neti. Kazi nzuri ameifanya Ian. Ian anafanikiwa kuingia ndani, anateleza. Ambiwa Ian Barasa Simiyu kilalamika, nanyuliwa mpira mwingi ndani huku anaotoka, ameucheza kwa bega na KVZ. Haya, Musa Hussein. Musa anampunguza tena mtu, anaitoa kwa nje kidogo. Abderazik Omar anatoa nje, anajaza ule mpira ndani, gusa kichwa, anakamata Mustafa, anauchapa ndani. Mustafa alijaribu kumpimia Abdurrahman. Akire Tempo, cheza vizuri kipa, mpira ambao unatoka nje ni kona. Hii hapo alipata nafasi, mpira ambao kipa aliucheza, lakini hii nafasi ambayo alikwenda juu, alipiga kichwa. Sina shaka ni Steven Omondi. Akire huyo huyo, jaza ndani huku mpira ambao anapambana tena, anatoa nje Tusker, kona nyingine. Mpira ambao aliugusa Steven Omondi, kaenda nje kona upande. Kazi nzuri mpaka sasa Yasin ni Mohamed Mustafa, wanakwenda tena juu na upanguo ule mpira. Zero. Mohamed Mustafa kwa kiwango bora kabisa, piga kichwa kile Steven Omondi. Akire anamwacha mtu chini, bado yuko na mpira. Akire Tempo anaitoa kwa nje kidogo, lakini mpira unapita, bado ipo. Salim Adams, bao la pili, mkwaju matata sana ambao anakwenda kuandikia bao la pili Al Hilal. Salim Adams ananyosha ule mguu. Brandon Nathan anajishangaa kwa nini kashindwa kucheza ule mpira ambao unaoandikia bao la pili Al Hilal. Anakwenda kukaa tu kocha mwingine, kila akitazama muda anaona mchezo huko mwishoni mwishoni kabisa. Alifanya kazi nzuri sana Akire Adams, lakini pasi yake alishindwa kukamilisha yule Abdulaziz Omar, na Salim akanyosha ule mguu, mpira ambao aliuseti kwenye mguu wake. Haya, mpira ambao umekwenda moja kwa moja kwenye net na kuandika bao la pili, likiwa ni tukio la mwisho kabisa katika mchezo huu. Ni Al Hilal kufunga bao la pili kupitia kwa Salim Adams. Al Hilal 2 Tusker Football Club.